Naam. Shekhe asema muallifu rahimahullahu taala, wala yasihu lihramu bilhaji illa fi ashhurihi, na wala haisihi kuhirimia katika hija isipokuwa katika miezi yake. Haisihi kuhirimia katika nini? Hija isipokuwa katika, yani haisihi kuhirimia hija isipokuwa katika miezi yake. Wa hiya Shawwal, na miezi hiyo ni Shawwal walqida, pamoja na Dhulqida, pamoja na nini? Na Dhulqida. Kuna mshairi alisema wa fathu qafin qidatan qad sahahu wa kasri hain hijjatin qad rajjahu, yani ile Dhulqida ndio sahihi zaidi pamoja na Dhulhijja. Mtu asiseme Dhulhujja, useme Dhulqida, useme Dhulqaada, Dhulqida, yani ile kafu ile itie nini? Itie kasri. Wa fathu qafin qidatin, na kuitia fataha ile kafu ya neno qida, qad sahahu, wanawachuoni wamesahihisha kwamba hilo ndiyo sahihi. Wa kasri hai hijja, na kutia kasri ile ha katika neno hijja, Dhulhijja, qad rajahu, ili wamelitilia nguvu. Kwa hiyo useme walqida wa ashri Dhulhijja, na yale masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kwenda hija lazima aanze kuhirimia katika mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhulqaida pamoja na mwezi wa Dhulhijja. Wa akhiruha, na mwisho wake kuhirimia, tuluu fajri lailati nahari, kuchomoza alfajiri ile siku ya nini? Siku ya kuchinja, ndio kuhirimia kumeishia hapo. Baada ya hapo hakuna nini? Hakuna hija tena. Na kuanzia Shawwali, si kwa maana Shawwali unakwenda kuhiji, na ile Shawwali ndio unatakiwa uanze kutia nia ya kwenda wapi? Kuhiji. Shawwali, Dhulqaida, mpaka ukiingia ule mwezi wenyewe wa Dhulhijja. Wa baqi arkani, na nguzo zilizobakia, alwuqufu biarafa, ni kusimama Arafa, wa tawafu lifadha, na tawafu lifadha, wa sa'i, pamoja na sa'i. Sa'i ni ile kukimbia baina ya Safa na Marwa, nakimbia kidogo, umeelewana? Kama hujui kukimbia shekhe, wewe una matatizo, lazima kidogo katroti pale huko, hakuhitaji watu wenye vitambi huko. Naam, wasai, na kukimbia kati ya Safa na Marwa. Asema wa baqi arkani, na nguzo zilizobakia ni ukufu bi Arafa, kusimama Arafa, wa tawafu lifadha, na kuna tawafu inaitwa tawafu lifadha. Fa idha afadtum min arafatin fadhkuru llaha inda almashari. Kuna eneo ambalo mkitoka Mina, mkitoka huko mkimiminika, kuna tawafu mnakwenda kufanya inaitwa tawafu lifadha, tawafu alifadha. Wasai, na kukimbia kati ya Safa na Marwa. Walhalqi, na kunyoa, au taksiri, au kupunguza. Pia hizi ni katika nguzo za hija. Wa arkanu lumra, na nguzo za umra, hiya arkanu lhaji, ni zile nguzo za nini? Za hija. Illa alwuqufa, isipokuwa kusimama. Kusimama wapi? Arafa. Katika umra hakuna kusimama Arafa, kwa sababu Arafa ni muda wote. Falaisa minha, si katika umra kusimama nini? Arafa. Falaisa minha, sio katika umra kisimamo cha Arafa. Wayajibu litawafi, na ni wajibu kwa yule mwenye kutufu, Satrul aura, asitiri uchi wake. Satrul aura, asitiri nini? Uchi wake, kwa sababu kule unapewa mashuka mawili tu, hauvai chupi wala hauvai nini, unapewa shuka zako mbili, moja unapiga huku juu, moja unafunga hapa. Sasa kama hujui kufunga, imekwenda hiyo shekhe.
Hata boksa uvai.
Kuvaa nini? Ni shuka tu, ni shuka tu. Labda mwanamke ndio anamshoa mavazi, ama wanaume ni mashuka mawili tu. Nafunga, mwambia shekhe tembea. Kama hata kutembea huwezi, sasa shauri yako.
Kama kwenye kukaa utakuwa kama Masai. Kama kwenye kukaa utakuwa kama Masai.
Lazima uwe makini, lazima uwe makini. Yaani pale manake huwezi ukatofautisha tajiri maskini, wote wamevaa mavazi haya mawili tu, sio mamoja, mawili. Naam,
Ikiwa umekaa vibao kuonekana mwenyewe inakuwaje?
sina ushaonekana sasa, unafanya nini sasa?
Mbona umeambiwa ustiri kitu yako, yaani ukikaa kama starehe mtu yani. Kuwa makini.
Wewe watu washakuona, haya wataka fatwa ya nini? Na watu washaona.
Yaani labda alikuwa unajua jua ile tawafu yako au
Kwani unatufuchi?
Yaani
Zamani ilikuwa Makureishi wanatufuchi. Kuna mavazi yalikuwa yanaitwa thiyabu humsi, yaani hizo ukifika pale wale Makureishi wenyewe ndio wanakupatia. Sasa yale mavazi ya kiisho naambiwa shekhe tufuchi. Ndio ikawa watu wanatufu uchi pale kwenye Alkaaba, wanawake na wanaume. Mwanamke yeye ilikuwa kutufu kwake anatufu na nguo hii ndio baadaye zikaja zile aya katika ya bani Adam kad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha. Zile aya zile zimeteremka kwa sababu ya wale Makuraishi. Mpaka mbeleni wakaambiwa ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, kila mnapokwenda msikitini mchukue mavazi yenu. Ilikuwa wanatufu uchi, wakiulizwa wasema Allah ametuamrisha. Allah akamwambia inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Allah haamrishi mambo machafu, hizo ni desturi zenu wenyewe. Kisha ukitoka hapo umetufu uchi, ukienda nyumbani unaingia kwenye dirisha, hauingii kwenye nini? Hauingii mlangoni pale, kwenye dirisha unadumbukia tu. Kabla ya Uislamu. Kabla ya Uislamu. Baadaye ndio wakaja kuambiwa watu libuyuta. Na ilikuwa si Makureishi tu, hata watu wa Madina ilikuwa wakija Alkaaba, wakirudi Madina, wakifika majumbani kwao hawaingii kwenye mlango, wanaingia kwenye madirisha, wanawake, wanaume, wazee. Yaani jahilia ilikuwa ni jahilia tu jamani, jahilia. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema satrul aura, kustiri uchi. Wataharatu min alhadathaini, na kutaharika kutokana na hadathi mbili. Wa anin najasa, na kutokana na najisi. Wa yakuna, na iwe sab'atu tufati, iwe ni tawafu ngapi? Tawafu saba, unatufu mara saba fil masjidi, katika msikiti. Walbaitu an yasarihi, halafu ile Alkaaba iwe kushotoni kwako, yaani unakimbia hivi, unaizunguka ile Alkaaba iwe wapi? Sio uanze hivi, yani Alkaaba ikawa kulia. Kama wazunguka huu msikiti, ukitaka kuweka kushoto unaanza vipi? Hivi. Kwa hiyo usije hivi, umeelewana? Unaanza hivi. Walbaitu an yasarihi, na ile nyumba kushotoni kwake. Wa huwa kharijun anhu, halafu yeye Huyu anayetufu awe nje. Usiwe natufu mle ndani, uwe nje. Wayajibu an yakuna sa'yu sab'an, na ni wajibu iwe ile sa'yu, ile kukimbia iwe ni mara saba. Wa an yakuna tawafu, wa yakuna sa'yu, na iwe ile sa'yu saba ni mara ngapi? Mara saba. Wa an yakuna ba'da tawafi, na ile sa'i ambayo tumesema ni kwenda Swafa na Marwa iwe baada ya tawafu. Ukishazunguka pale Alkaaba, kinachofuata ni sayu. Naam, hizi ni katika nguzo za hija. Licha ya kuwa hisayo kuna wanaochuoni wengine wanasema si nguzo, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, faman hajja albaita au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, yule ambaye atakwenda kufanya hija na umra basi hana dhambi an yatawafa bihima, akienda kufanya nini? Kwenda kukimbia katika ile Swafa na nini. Bibi Aisha anasema hapana, ni lazima mtu aende, kwa sababu Allah aliposema fala junaha alayhi, hakuna dhambi kwenda kutufu, hakusema hakuna dhambi kuacha, alisema hakuna dhambi ukienda kutufu, maanake lazima uende. Ingekuwa hakuna dhambi ukiacha ingekuwa ni sahihi. Aya imekuja fala junaha alayhi an yatawafa bihima, hakuna dhambi akienda kutufu, kwa maana lazima mtu aende akazunguke katika ile Swafa na Marwa. Wa an yabda biswafa, na aanze katika mlima wa Swafa. Wa yaftimu bilmarwa, na atahitimisha safari yake katika mlima wa Marwa. Mara saba. Utaanzia wapi? Mara ya kwanza Swafa ta, mara ya kwanza hiyo, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Umeelewana? Kwa hiyo safari yako utaianzia Swafa, utaimalizia wapi? Marwa. Wa wajibatul haji, na wajibu katika wajibatul haji al-ihramu min al-miqati, ni kuhirimia katika yale maeneo. Miqati ni maeneo maalum, mkifika hapo mnatakiwa kuhirimia. Mkifika hapo, mnaotoka Tanzania, kuna sehemu mkifika mtaambia jamani, hapa mnatakiwa mhirimie. Kila kama Mtume hadithi Abdullah ibn Umar aliposema Mtume sallallahu waqata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliweka maeneo ahlul Madina Dhul Hulaifa, si watu wa wapi Yalamlam, si watu wa wapi hivyo. Kwa kila watu wa eneo wanalotoka, kuna eneo wakifika pale wanaanza kuhirimia, wanatia nia zao upya kwa ajili ya kuingia katika ibada ya hija. Sasa maeneo hayo yanaitwa almiqat. Kwa hiyo wajibati alhaji kwanza ni alihramu, kuhirimia min almiqati, katika yale maeneo. Walmabitu bimuzdalifa, walmabiti bimuzdalifa, na kulala katika eneo la Muzdalifa, lailati nahri, ule usiku wa kuchinja. Walmabitu, na kulala layali ya tashriqi, layali tashriqi, yale masiku ya tashriqi. Walmabitu, na kulala layali tashriqi, yale masiku ya tashriqi, bimina, katika eneo la Mina. Mtu anapokwenda hija yale masiku ya tashriq anatakiwa aende akalale Mina. Masiku ya tashriqi ni masiku matatu baada ya kuswali Idi, siku tatu baada, zile siku tatu baada ya kuswali Idi zinaitwa ayamu tashriq. Umeelewana? Wanasema zimeitwa hivyo kwa sababu siku zile watu wanaanika nyama, watu wanaanika nyama, yani watu maanake idi hii wanatakiwa watu wale nyama kweli kweli, mpaka mnazianika huko.
Naanika kama nguo vile. Si unaianika utakuja kuichukua baadaye, kwa sababu nyama ukianika si ndio inadumu kidogo. Kwa hiyo watu zama za maswahaba yale masiku watu wanachinja sana mpaka watu wanaanika nyama.
Alafu hapa bi Muzdalifa ni nini?
Ni eneo hilo Muzdalifa, sio unachinja mbuzi mmoja umechinja bata utakauanike nyama, hamna. Yaani ng'ombe wa kwenda. Warramyu, na kutupa mawe pia ni katika wajibati alhaji. Wa tawafu alwadai, pamoja na tawafu alwadai pia. Tawafu alwadai ni ile ushamaliza ibada yako ya hija, unakwenda kuaga pale kwenye Alkaaba, unazunguka kidogo. Ile tawafu yaitwa tawafu alwadai, tawafu ya kuaga. Naam. Hayo tushasoma kutupa mawe. Kuna eneo mnakwenda kutupa mawe, warami na kutupa mawe. Wa amma sunanul haji, ama suna za hija, fakullu ma siwa al-arkani, kila kisichokuwa nguzo, walwajibati, na kisichokuwa nini wajibati, basi ni sunna. Kila kisichokuwa nguzo na kisichokuwa arkani, wajibu nini ni sunna. Kisha Shekh anasema faman taraka ruknan, yule ambaye ataacha nguzo, lam yasiha hajjuhu, haitasihi hija yake, wala yahillu, wala hatohalalika, min ihramihi, katika hija yake. Faman taraka ruknan, yule atakayeacha nguzo, lam yasiha hajjuhu, haitosihi hija yake, wala yahillu, wala hato wala yahillu, wala hatuhalalika, min ihrami, katika hija yake, hatta yatia bihi, mpaka atakapoileta ile nguzo aliyoiacha, mpaka atakapoileta. Tukisema hatohalalika, manake unajua ukiingia katika ibada ya hija kuna vitu vinakuwa ni haramu kwako, si ndivyo? Inakuwa si halali kwako. Sasa ukiacha nguzo katika zile nguzo za hija, huwezi ukatoka kwenye kizuizi mpaka utakapoleta nini? Ile nguzo. Ukiileta ile nguzo sasa, baada ya hapo umehalalika, utafanya vile ambavyo ilikuwa kwako vimekatazwa. Wala yajburahu damun, wala haiungwi na damu, wala haiungwi na damu. Yani kama umeacha nguzo, ile nguzo mpaka uifanye, haiungwi na nini? Na damu, kwamba mtu atoe damu kama kafara kwa kile alichokifanya au alichokiacha. Wala yajburahu damun, wala nguzo haizibwi kwa damu, wala ghairuhu, wala kitu kingine.
Hapa Imamu, yani mimi nilivyoelewa, kuungwa na damu, labda kwamba ushajua kwamba nguzo ni uiache ukasema labda uchinje.
Uchinje ili uzibe lile kosa. Hapana, nguzo unatakiwa ukailete basi,
Takiwa ameshamaliza.
imeisha hiyo, hana hija. Mfano Mtume anasema asomu Arafa, funga ni Arafa, alafu Arafa ukwenda wewe una hija, unakucheza huko. Wa thalathatun min al-arkani, na tatu ni katika nguzo. Wa thalathatun min al-arkani, na tatu katika nguzo, la tafutuhu, haziwezi kumpita, maadama hayyan, maadamu uko hai. Yani hizo nguzo tatu ukiziacha hizo shekhe, hazikupiti maadamu unapumua. Wa hiya tawafu, nayo ni kutufu, wasayu na kunyoa, nini kwenda Safa na Marwa, walhalqu na kunyoa. Hizi shekhe usipozitekeleza lazima uzitekeleze, lazima, maadamu unapumua.
Tumeelewana nini? Tawafu na sayu na halqu na kunyoa. Waman taraka shay'an, na yule atakayeacha chochote min
Kimbia.
Shafasiri kule nyuma. Waman taraka shay'an, na yule atakayeacha chochote min alwajibati, katika wajibu, saha hajjuhu, itasihi hija yake, walazimahu damu, na itamlazimu nini? Damu. Wa alaihi ithmu, na atapata nini? Madhambi. In lam yudhar, kama alikuwa hana udhuru. In lam yudhar, kama alikuwa hana udhuru, yeye atatoa kichinjwa ikiwa alikuwa hana nini? Hana udhuru. Anasema itamlazimu yeye damu, wa alaihi ithmu, na atapata madhambi, in lam yudhar, ikiwa hana nini? Kama ni kwa udhuru hatoi damu. Kama ni kwa udhuru hatoi nini? Yani hatoi mnyama. Mtu asije akaelewa damu hapa, damu damu kama damu, maana yake hatoi nini? Hatoi mnyama. Waman taraka shay'an, na yule atakayeacha chochote, minas sunani, katika sunna, fala shay'a alayhi, hakuna kitu juu yake, hana chochote. Walakin tafutuhu alfadila, lakini zitakuwa zimempita nini? Fadila. Wayahrumu, na ni haramu, satru ra'si rajuli, kustiri kichwa cha mume, wa wajhu almar'a, na uso wa mwanamke, almuhrimina, waliohirimia, almuhrimaini, waliohirimia, au baadhihima, au sehemu katika kichwa cha mume au sehemu katika uso wa nani? Wa mwanamke. Si ametaja vitu viwili eh? Kusitiri kichwa cha mwanaume na uso wa mwanamke waliohirimia, au baadhi ya hao wawili, ya hivyo viwili, ukastiri sehemu, yani kichwa ukastiri sehemu na uso ukaziba sehemu, mwanamke haijuzu. Ule uso kama uso uwe wazi, kichwa chote kiwe wazi, asizibe sehemu. Wa izalatu dhufri, na kuondosha nini? Kuondosha kucha, ili halijuzu pia. Washari, nywele, min jamii albadani, katika mwili wote. Ukitoka huko toka mzima mzima, kama wasema nitaenda kunyoa huko. Ukishafika ukishaingia kwenye ile ibada shekhe, hauruhusiwi tena kunyoa. Waduhu, na kupaka mafuta, shari rasi, nywele za nini? Nywele za kichwa, au lihya, au za ndevu. Yani unatakiwa uchakae uchakae uchakae, hakuna kupaka nini? Mafuta. Yani inatakiwa ionekane khushui yako pale kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haukwenda kule kuji nini nini kuuza sura, kule umekwenda kufanya ibada.
Imamu, turudie kuanzia kwa rasi.
Waduhuni, na kupaka mafuta, shari rasi, nywele za kichwa, au lihya, au ndevu. Watibi fi thaubi, na kupaka manukato katika mavazi pia haijuzu. Walbadani, na katika mwili. Wataami, na chakula. Yani kama chakula hicho kina manukato pia utakiwi kula, kama baada ya hapo utaondoka na nini? Na harufu. Umeelewana? Haijuzu, haijuzu.
Wale maharage sasa.
Yaani ule chakula cha kawaida. Unajua kwenye sheria kuna watu wajanja sana. Yaani kama unavyoona kuna magendo magendo, basi kuna watu pia kwenye dini watakufanya nini? Magendo magendo. Sasa hii milango katika usul fiqh inaitwa saddu dharai. Saddu adharai, yani wanawachuoni wanapoona hili jambo litawafikisha watu fulani sehemu fulani, wanalikataza. Ndio maana wanawachuoni unaambiwa wana uoni wa Mbali sana. Wanapona ili jambo litawafikisha hapo huko, wanasema ili jambo ni haramu. Dalili saddu dharai, saddu dharai, kama Allah alivyosema wala taqrabu zina, usikurubie. Hakusema usizini, alikataza zile njia, kwa sababu zile njia zitakufikisha wapi? Kwenye kuzini. Ile inaitwa saddu adharai au saddu dharia, kuzuia mianya itakayompeleka mtu katika haramu. Kisha shekhe anasema wa yahrumu aqdu nikahi, na ni haramu kufunga ndoa, ni haramu kufunga ndoa. Waljimai, pamoja na kufanya jimai ni haramu. Kisha shekhe anasema hapa kwenye sherhu, walau fi duburi bahima walau bihailin, hata kama ni katika tupu ya mnyama, hata kama kuna kizuizi. Wa illam yunzil, hata kama hajateremsha. Wa illam yanzil, hata kama hajateremsha. Kwa hiyo haijuzu mtu kufanya nini? Jimai ukiwa pale umekwenda na mkeo, sasa ndio tu amwangalia angalia tu, haijuzu kule na yeye kule. Wa mukaddimatihi, na ule utangulizi ule pia haufai. Mukaddimati, Sheikh, mukaddima hujui kama ni busu, umekaa na mkeo mshika mshika, marufuku, kwa sababu kinajulikana nini kitakachotokea baada ya hapo. Ndio maana Bibi Aisha kuna hadithi alisema, aliwaambia maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye katika mwezi wa Ramadhani Mtume amefunga, lakini alikuwa anawabusu wake zake, anawakumbatia. Lakini Bibi Aisha asema lakinahu amlakukum liirbihi, ila yeye alikuwa anaweza kuzuia viungo vyake. Sasa nyinyi msijaribu kwamba sasa umefunga na mbona Mtume alikuwa anashikashika. Shekhe
Tazama kwenye dira.
Tazama shekhe. Sasa mtu anakuja, bwana shekhe, Ramadhani hii nimelala na mke wangu nifanyeje? Ambia miezi mingapi? Miwili ufunge, ndio adhabu yako. Kuna shekhe alifuatwa akaambiwa na mtajiri wa jamaa, akamwambia shekhe, nimemwingilia mke wangu Ramadhani, nifanyeje? Sheria inasemaje? Shekhe akamtazama yule jamaa, akaona huyu nikimwambia alishe maskini 60 ni mara moja, kwa sababu ana pesa. Watumwa hakuna, kwambia wewe unatakiwa ufunge miezi miwili mfululizo, usiache hata siku hii. Ndio adabu yako hiyo. Mume, kwa sababu wanaume mara nyingi kwenye mambo haya hasa kwenye Ramadhani ndio vishawishi. Sasa mwanamke ni samani wa toa tu, yeye anasikiliza tu, kwa sababu si mkeo na yupo kwako, hawezi kugoma. Anaanzaje?
Naita
Umemteza nguvu, umemteza nguvu. Shekhe wa wanawake ni dhaifu mno, alafu anajua wewe ni mumewe, anaanza kukubania? Hawezi. Hilo wao umefunga milango kila kitu. Ndio sasa mke wangu hapo utoki. Mumewe nimezidiwa. Ehe. Bwana baba wewe Ramadhani, Ramadhani nini? Yaani shekhe muda huo umekuwa kama hayawani vile. Huelewi mwadhini wala nini. Mpaka pale utakapomaliza haja zako unaona ndio kumbe ni Ramadhani bwana. She niache. Naam, asema mukaddimatihi, na utangulizi wake. Wa itlafu kulli hayawani, na kumharibu. Yani itlafu ni ile kama kumuua, kumuinda, ndio maana itlafu.
Kumharibu kila mnyama hauruhusiwi ukiwa umehirimia ibada ya hija. Bariyin, ima wa nchi kavu, wahshiyin, wa porini, maakulin, anaeliwa, hilo halijuzu. Bariyin, wa nchi kavu, wahshiyin, ambaye ni wa porini, maakulin, anaeliwa, haijuzu kuwinda pale unapokuwa umehirimia ibada ya hija. Walmar'atu, na mwanamke, karrajuli, kama vile mume, fil muharramati, katika haya mambo yote haya yaliyokatazwa. Adhunnu intaha albab. Naam, walmar'atu karrajuli, na mume na mwanamke kama mume, fil muharramati, katika yale yaliyokatazwa. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kunyoa.